Mkutano wa nne wa Bunge la 11 unaanza kesho mjini Dodoma, ambapo pamoja na mambo mengine miswada sita itawasilishwa.
Mkuu wa kitengo cha habari, elimu na mawasiliano wa Bunge Owen Mwandumbya amesema mkutano huo utadumu kwa takribani wiki 2. Taarifa zaidi na Dorin Mlai kutoka Dodoma.
Zikiwa zimebaki saa chache kabla ya kuanza kwa mkutano wa nne wa Bunge la 11, mkuu wa kitengo cha habari, elimu na mawasiliano wa Bunge Owen Mwandumbya mbele ya waandishi wa habari anatoa ratiba ya mkutano huo.
Na katika mkutano huu shughuli kubwa ambazo zitafanyika katika mkutano huu wa nne ni pamoja na kujadili miswada ambayo imefanyiwa kazi na kamati, miswada sita. Mswada wa kwanza utakuwa ni mswada wa sheria ya upatikanaji wa habari wa mwaka 2016, kwa kizungu the Access to Information Bill 2016, na mswada mwingine utakuwa ni mswada wa sheria ya uthamini na usajili wa wathamini wa mwaka 2016, the Valuation and Valuers Registration Bill, nao utakuwa ni moja katika miswada ambayo itafanyiwa kazi na bunge hili. Lakini pia kutakuwa na mswada wa sheria mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali wa mwaka 2016, the Government Chemist Laboratory Authority Bill, na pia kutakuwa na mwingine ambao unahusiana na masuala ya kemia, pia utakuwa unaitwa mswada wa sheria ya usimamizi wa wanataaluma wa kemia wa mwaka 2016, the Chemistry Professionals Bill. Miswada miwili iliyosalia ni mswada wa sheria ya taasisi ya utafiti wa kilimo wa mwaka 2016 na mswada wa sheria ya taasisi ya utafiti wa uvuvi wa mwaka 2016 pia.
Katika viunga vya mji wa Dodoma nakutana na baadhi ya wakazi wake ambao wanazungumzia mkutano huo sambamba na ujio wa Dodoma mpya.
Wafanyabiashara tutapata fursa nyingi za kuongeza bidhaa ambazo zenye ubora ili wateja wetu tupate wateja wengi na wapate bidhaa ambazo ziko quality.
Hilo pekee ni mchango mkubwa kwetu upande wa uchumi, nikiwa na maana kwamba mkoa wa Dodoma unakuta idadi ya watu inaongezeka na vile vile inatuwezesha kuweza kupata fedha na kufanya biashara mbalimbali.
Sababu tunajua tutapiga kazi, watakaokuja watashona, kwa hiyo fursa itazidi kuwa zaidi.
Fursa ya serikali ni nzuri kwa sababu na sisi, kwa sababu kila biashara ina maana itaboreka.
Muswada wa kwanza kuwasilishwa katika mkutano huo wa nne ni ule wa haki ya kupata habari wa mwaka 2016.